Naam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Ropai Online TV, leo nipo na msanii nguli sana mkoani Kilimanjaro na kaskazini kiujumla, anaitwaga K-Homie. K-Homie, mambo vipi kaka?
Naam, kama kawa.
Kuelekea ku 2025, maana sasa tuko 2024, tunakaribisha 2025.
Ndio.
Naona kuna ngoma kali sana ambayo umeachia inaitwa Napambana.
Ndio.
Nimekuona ukiwa unafanya shooting. Unataka kuwaambia nini wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Ropai Online TV? Hiyo ngoma Napambana ni ngoma yenye maudhui gani?
Napambana ni kazi ambayo nimeiandika kwa umakini sana na inazungumzia maisha tunayoyapitia. Unajua wengi wao tuko sana kwenye changamoto, sio wote wenye raha kwenye maisha ya sasa hivi.
Na uliwaza nini kuandika ngoma inaitwa Napambana? Kati kuna ngoma nyingi tu za kuandika.
Ni maisha tu, ni maisha yanayotufanya tuandike ngoma kama hizo.
Pale.
Kwa hiyo Napambana ni kazi ambaye inazungumzia maisha tunayoyapitia sasa hivi.
Kwa hiyo na katika ngoma ambazo umezifanya sasa mpaka sasa una ngoma ngapi?
Ngoma ninazo nyingi,
Na ngoma Napambana unahisi inakuja kufanya mabadiliko gani katika muziki wako?
Napambana naiona kwa jicho lingine tofauti kabisa. Ni ngoma ambaye naiangalia kesho yake
Ni ngoma ambayo unaangalia kesho yake.
itafanya poa sana, itafanya poa, na nawaambia mashabiki zangu wakae tayari, tunafanya video audio tayari nishaachia iko YouTube pale.
Yeah. Na ukizungumzia K Ommy unazungumzia ni mtu wa namna gani?
Ni mtu wa kawaida, ila
Kuna mtu atakaa anaogopa usia K Ommy, hata kumsogelea inakuwa kazi. Ni mtu wa namna gani?
K Ommy ni mtu wa kawaida, ni mtu ambao hana drama nyingi, hana bifu na watu, anaongea na kila mtu yule. Kwa hiyo namuonaga kila mtu yani ni kama saizi yangu tu.
Na kuna naonaga vitu fulani na posti posti katika TikTok, YouTube, tofauti na muziki. Labda unaongea sijui mtabu pela sijui na nini, pela sijui kitu gani, ukawa unachuma pela pale sijui unakula jamaa sijui nini ikawaje. Na kuna clip ambazo nimeziona ukiwa kwenye ziwa fulani kama vile umeenda kufanya tour sehemu fulani.
Hizo ni location tu za mazingira ya kutembea tembea, labda mtu unaweza ukaona sehemu fulani kwa mbona kama location inafaa, ndo unajikuta unachukua kilipo unaposti.
Kwa hiyo inakuchukua muda pia kutembea sehemu mbalimbali. Kama ile posti uliposti ukiwa kwenye ziwa, ilikuwa ni sehemu gani ile?
Ziwa moja liko na nili kule, liko Singida, pia nilikuwa na kazi na mshikaji kule, kwa kulikuwa na location ya kushoot video kule.
Ni Singida.
Kwa hilo ziwa liko Singida.
Tukizungumzia swala zima la show, mpaka saizi labda una show ngapi ambazo umeshazifanya ukasema hizi show kwa kweli ni kali?
Ndio. Msho nimefanya takriban kama mara 4 hivi.
Kama show 4 kali kubwa.
Mara 4 hivi. Ndio. Zamana yeye.
Na kuna show moja ambayo ilifanyika pale Redstone.
Ndio.
Ulilipwa shilingi ngapi? Au siri ya kazi?
Kwenye swala la hela kidogo ni siri. Ila nilipewa maokoto kidogo.
Ya. Unawaambia nini sasa wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Ropai Online TV wakiwa wanakutazama kwamba hii ngoma inayokuja sasa, labda mimi sina cha kuongea, wewe ndio uambie kwamba bwana ngoma inayokuja ina ikoje yani?
Mimi nawaambia chuma kinakuja, wakae tayari kuipokea, na naomba pia support yao. Unajua mimi bila wao pia siwezi kufika pale ninapotaka.
Akaunti za kijamii?
Anapatikana YouTube, ukisearch tu K Ommy pale unanipata. Kama Vidament pale Play Store, Google, basi.
Kwa jina hapo unaandika K Ommy hivyo, K space Ommy double M.
Na K Ommy hivyo. Yeah, Ommy. Yeah.
Okay, lazima aelewe kwa sababu unaweza kusema tu K Ommy mtu asielewe kwamba K Ommy ni aje. Anaweza kaandika tu K Ommy afu asikupate. Kwa hiyo ni K, mtazamaji, ni K space O O double M afu Y, unampata kwenye mitandao zote za kijamii.
W Y. Yeah. Yeah.
Nikwambia tu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Ropai Online TV, ulikuwa na mimi mtangazaji wako Robert Kaswiza, kipindi Ndani kwa Ndani. Niko na msanii wangu ambaye anaitwa K Ommy, msanii mkali sana katika wa Bongo Flava mkoani Kilimanjaro na kaskazini kiujumla, wanafanya vizuri sana. Nikwambie tu usisahau kusubscribe, kulike, share na comment Ropai Online TV ili kupata taarifa na habari kama hizi. Wewe ni wa kwangu, mtu wangu wa maana sana. Nyuma ya kamera yuko Tony. Shout out kwake.
Ndani kwa ndani, ndiyo ni ndani kwa ndani, yajue yaliyofichwa nyuma ya pazia, yani kona zote za dunia. Tunakwenda mpaka uchochoroni, tunaingia mpaka mashimoni. Ni mwendo wa kufukua makaburi.